Vijana wetu ili wainuliwe, vijana wetu baraka ziwepo kanisani, vijana wetu wapate kufurahia baraka zilizo nyingi. Wanaume na wanawake walioomba pamoja wapate mali, mume na mke. Mungu amewaneemesha, maana anaenda kuwabariki. Atakapowabariki asiwepo wa kumnyanyasa mwenzake. Baba, usiote mapembe kumnyanyasa mkeo. Mliomba pamoja, mlikuwa pamoja, mlikuwa wembamba pamoja. Hili ni neno la Bwana. Kesho kama hautasikia, labda sitakuwepo, utakumbuka maneno ya yule mtumishi wa Mungu. Maana huu ni unabii, huu ni unabii. Mungu anaenda kuwabariki, Mungu anaenda kuwainua, Mungu anaenda kuwajaza, Mungu anaenda kutenda miujiza na kuinua huduma zenu. Hamtakuwa wachanga tena, hamtakuwa wadogo tena, maana Mungu atawaongeza. Haleluya. Haleluya. Anasema nyenyekeeni. Makanisa mengi yamekufa, wanagombania madhabahu. Madhabahu ni ya mtu mmoja tu. Hata hivi nashukuru Mungu sana mama kunipa hii madhabahu. Sasa ilikuwepo hapa usiponiruhusu. Ukisema no ni no. Hata niwe askofu mwenye pembe, mwenye mataifa sijui mangapi, wewe ukisema hapa no ni no. Na ujue kusema no. Ujue kusema no. Kama huwezi kusema no, hasa Mungu atakuangaliaje? Maana hawa wote wanategemea usalama kutoka kwako. Wanategemea wawe salama kutoka kwako. Na hiyo ni Biblia. Ni kama katika nchi ya Tanzania tuna rais mmoja tu. Na yoyote atakaye, hata ukisema ni mwanamke, hata ukisema yule mama sijui nini, zungumza pembeni, lakini usije kasogea, hutaishi. Ehe. Wewe sema yote tu, mwanamke na kitambaa chake, sijui badala ya tai anavaa kitambaa chekundu, badala ya tai nyekundu, sema pembeni, lakini usije kasogelea, hautaishi. Na hilo ni jambo la kibiblia. Soma katika ile Yoshua sura ya kwanza. Wakati Mungu amemwambia Yoshua, wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa kuwaingiza katika nchi ile. Watu wakasikia, na waliposikia walipiga kelele, akasema yoyote asiyemtii Joshua na afe. Lakini kanisa la leo linacheza na madhabahu. Madhabahu wapendwa, ni moto. Madhabahu ni moto. Madhabahu ni uweza. Kwenye madhabahu kunatoka moto wa Bwana. Kwenye madhabahu. Lakini wanadamu na wafundisha mwenyewe, halafu wanarudi. Unaona kina Kora katika Biblia, wameongozwa na Musa, wametolewa na Musa kule, halafu wanafika njiani wanaanza maneno maneno, hata sisi tunaweza, hata sisi tunaweza. Kwani Mungu anaangalia uso? Hata sisi tunaweza. Hey, unajua kilichotokea? Musa alisema kesho asubuhi tutaona kati yetu Mungu yuko na wewe au na sisi au na mimi. Moto, ardhi ilipasuka, wakadumbukia na moto kawalamba. Halafu na wale walio angalia, usijiunge na watu wabaya wabaya, eh? Maana waliojiunga wakataka kukimbia, moto kawafuatia, utafikiri petroli imemwagwa. Halafu akiangalia nyuma unakuja, hebu angalia hizo mbio utakavyotimua wewe. Unaanza kukimbia alafu unaona moto, ukiangalia moto unakuja na wenyewe haufanyi haraka ili uchoke tu kwenye moyo. Moto kaja ukawalamba. Kanisa la Mungu linajengwa na Mungu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mtu mmoja aliniuliza, kwa nini siku hizi miujiza haitendeki? Itatendekaje? Hakuna nidhamu. Miujiza haiwezi kutendeka, hakuna nidhamu. Mimi nataka nikwambie, nimekwambia jana kwamba nimeona maiti ikifufuka.
Miguu iliyo mifupi huwa inanyoka. Nataka kukuambia vile unaonaga walemavu wale vyembamba namna hii kinanyoka. Siku moja nilikuwa ninashangaa pale Sumbawanga, wakati Bwana ameshuka, wakati Bwana ameshuka. Siku hiyo nilikuwa hata siombei wagonjwa, na nilikuwa nimetangaza jana yake kesho sitaombea wagonjwa. Atukuzwe Bwana majeshi. Ndipo nilipomaliza kuhubiri, mama mmoja aliyekuwa na mtoto wake wa miaka 5 hatembei, akamleta mwanae. Mwasumbi huyu Daniel Mwasumbi anaimbaga anaimba mchungaji. Akaniambia, mtumishi wa Mungu ulisema leo huombee wagonjwa. Roho wa Bwana akazungumza na mimi. Mungu akaniambia, huyu ana imani kubwa, mwanae anaenda kutembea. Ana imani kubwa. Tunataka imani yako jioni ya leo. Imani yako jioni ya leo. Achana na wapiga filimbi, wapiga filimbi wanakupotosha. Ni injili sahihi, nidhamu, unyenyekevu. Ni ajabu kwa sababu humsikiliza Mungu. Na Mungu aliniambia, hebu muinue, mrushe. Ananiongoza. Mrushe, halafu kisha maliza kumrusha, mwambie ashike kidole chako, halafu mwambie nenda. Sasa unajua hiyo hainaga kelele, ni sauti ndogo ya kawaida. Nimekuwa shahidi wa miujiza. Nimekuwa shahidi wa miujiza. Nimekuwa shahidi wa miujiza tangu ujana wangu. Nikamrusha, nikamrusha, halafu nikamsimamisha, halafu kwa sababu ni mlemavu tu wa miguu, nikamwambia shika kidole, halafu nikamwambia nenda. Mtoto akaanza kutembea. Mamaye ana imani kubwa. Sasa sikiliza kimbembe. Alipotembea, kwani mimi niliomba tena? Nikaangalia pembeni, kulikuwa na mtoto wa miaka 9 ambaye miguu yake imekunjana kabisa na vile vinyayo vimekunjana namna hii. Wazazi wake wamemleta pa, ni mlemavu kabisa kabisa. Wazazi walimwambia, hawakusema tukupeleke ukaombewe. Wakamwambia, angalia mwenzako ametembea. Unanisikiliza? Imani huingia kwa watu. Nataka nikwambie, niko hapa upokee muujiza. Niko hapa upokee haja yako. Sikuja kucheza sarakasi wala sifanyi maonyesho, lakini nataka upokee muujiza. Unapokea muujiza, lakini hapo hapo kuna huduma zinaenda kuzaliwa mahali hapa za watumishi ambao watakuwa baraka katika mataifa mbalimbali. Enyi kizazi hiki, lisikieni neno la Bwana. Watumishi huzaliwa, sio kwa kuangalia tunavyoona kwamba yule anajua kuruka namna hii, yule ana maneno ya ushawishi. Na hapana, ni yale mafuta yaliyomo ndani ya yule mtu ambaye Mungu amemkusudia apate kumtumia. Sio kwa uwezo wa kuongea, hapana. Unaweza ukaongea hata masaa 20 lakini hakuna kitu. Hujaona wale manabii wa Baali 400 tangu asubuhi mpaka jioni hakuna moto. Sasa nikashangaa wale watu walipomwambia mtoto wao, imani imeingia kwao, angalia mwenzako ametembea. Niliona roho ya uumbaji. Sikuomba, nilikuwa nimenyamaza kimya. Nilipotazama namna hii, unajua nilicho Bwana alinisikizisha, nikasikia yani ile mishipa inanyoka, yani inanyoka, na mara ikawa mirefu, na mara akasimama, na mara akaanza kutembea, akaanza kutembea. Imani huingia kwa watu. Usingoje mbona fulani haponi. Wewe je, tatizo lako limeondoka? Ingia kwenye tatizo lako ili Mungu akuhudumie jioni hii ya leo. Ingia kwenye jambo lako ambalo limeshindikana kwa miaka, anza kuamini ili Mungu atende. Yule kijana alipoanza kutembea, kulikuwa na mzee mmoja mnene sana.
Amepoza kwa polio, amelala ni shingo tu anafanya namna hii. Ndugu zake walimwambia geuza shingo, angalia kule. Mimi siombi, wakati na mimi nashangaa kazi za Yesu. Sema kazi za Yesu. Unajua ndio maana mimi nawashangaa ukisema mafuta, mamaji, machumvi, masabuni, mimi nakushangaa ati Yesu hafanyi hivyo. Labda injili mlioipokea katika kizazi hiki ambacho hakina Mungu, injili ya watu ambaye walikuwa na Mungu, injili ya watu wanaomwamini Mungu, ni injili ambayo Mungu hasaidiwi. Vijana, vijana msipotoshwe, Mungu hasaidiwi. Mnatafuta msaada wa kibinadamu, Mungu hasaidiwi. Mungu anafanya mwenyewe. Enyi watu wa Mungu, lisikieni neno la Bwana. Mnazaa watumishi vilema, watumishi vilema, watumishi dhaifu, wanaotegemea tegemea vitu vitu. Hey, kizazi hiki Bwana alisema jua kwenda kizazi hiki hasaidiwi, hasaidiwi Mungu hasaidiwi, hasaidiwi. Ndio wakati mwingine kwa ule ujinga, unajua ujinga ni kutokuelewa. Kwa ujinga akija mtu akakaya mimi na mafuta na mazinga ombwe, wote mnapiga kelele ni kutokulielewa neno. Umenipa madhabahu, mwache Mungu aongee. Haleluya, haleluya. Nikashangaa wale watu wakamwambia yule mzee, wakasema hivi, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Hii kitu naomba unisikilize, ni kwa ajili yako wewe. Acha shughuli zako zingine, unisikilize, maana huduma itakwenda kuzaliwa kwako. Atukuzwe Bwana majeshi. Nataka kukueleza Mungu anavyofanya mwenyewe. Unajua, unaweza ukachukua maandiko ambayo hayakusaidii. Naona wale watu wa chumvi wanaangalia pale Elisha alipochukua kile chombo kipya, yale maji yaliyokuwa yanazama poza, akaweka yale machumvi, akatia kwenye maji, maji yakapona. Lakini kuulize swali, niambie ni wapi katika huduma ya Elisha yote aliweka chumvi tena mahali popote? Mbona wewe kimekuwa ni kimtaji na kimtindo? Niambie. Nazungumza huduma zilizo hai, na Mungu amekusudia kulinyanyua taifa la Tanzania. Maana ndani ya Tanzania watu walitabiri watumishi wazuri watainuka. Inawezekana wajainuka, lakini ni nani anayekwenda kuinuka? Aliye mnyenyekevu, mwenye kuisikia sauti ya Mungu aliye hai. Mungu anataka watu wanyenyekevu. Mungu anataka watu walio tayari kuzaliwa. Unajua, mkisha kukubaliana lolote, kwa mfano mmekubaliana kuhusu huyu mama. Sasa ngojeni msije mkapata laana, mguse uone. Wewe utakuwa unamgusa tu, unamgusa tu, unamgusa tu, lakini tayari utaanza kupigana na Mungu, kwa sababu kumgusa kwako kutasababisha kanisa lisambaratike. Kwani Mungu anapenda kanisa lisambaratike? Mungu anapenda kanisa lisambaratike? Hapendi. Kwa nini unamgusa? Uwe tayari kuongozwa ili Mungu aachilie baraka mahali hapa. Kuna mambo mengine ningelisema, wangekuwa wanaamkaga, inawezekana hata mama angekuwa analia tu. Akaamka akasema, ndio wanangu mmekuwa hivi, na kale ka sauti kake kadogo kale mlikuwa mnakajua. Hey, nataka tufanikiwe, nataka tubarikiwe, nataka Mungu atembee, nataka Bwana aonekane, Mungu aonekane, Mungu atende, Mungu ajionyeshe ni mwenye nguvu kutoka hapa.
Nitafurahi siku moja ikitokea nakutana na kijana kutoka hapa, ananiambia mzee, unanikumbuka? Na mimi nakwambia sikumbuki. Anasema huduma yangu ilizaliwa siku ile ya Alhamisi, siku ile ambayo ilikuwa ni siku ya sikukuu ya taifa letu, tarehe 9 mwezi wa 12. Huduma yangu ilizaliwa siku ile. Nilikuwa ovyo ovyo tu, labda una ndara moja. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Hajalishi kwamba una ndara moja, una ingine iko huku, ingine ikoje, unafunika matangazo. Yeye hajalishi, huwaita awatakao, huwaita anaotaka kuwatumia, na wewe atakuita. Haijalishi jinsia, ni mwanaume au ni mwanamke. Uko uponyaji, uko uponyaji, uko uponyaji wa kanisa. Iko nguvu itakayoleta baraka katika kanisa na kuondoa laana ndani ya kanisa. Hukarababoshika pasaya. Haleluya. Haleluya. Atukuzwe Bwana majeshi. Uko tayari kupona? Uko tayari kupona? Lichungeni kanisa la Bwana. Mama, lichungeni kanisa la Mungu. Wachungaji wengine mliopo, mlichunge kanisa la Mungu. Nimesema inawezekana tu ukapewa, hata mara nyingine ukapata tu kutoa pepo, halafu inakuwa ni shida kubwa kwako. Pepo tukatoka, unatusumbua, unataka sote tukuabudu. Tumekuombea wewe huduma yako inuke. Mbona unatusumbua tena? Mbona umerudi kuwa mwiba ndani ya kanisa? Mbona unafanya hivyo? Haleluya. Yesu alikufa kwa ajili ya watu. Usicheze na watu wa Yesu. Yesu alikufa kwa ajili ya watu. Wapendwa, wapendwa, mnaweza mkafikiri mnacheza na Rebeka. Roho yake Yesu aliifia. Natamani kuona watumishi wazuri. Tusingeamka. Namkumbuka mzee wangu Moses Kulola. Alipohubiri Injili, aliita wanaotaka kumtumikia Mungu. Na sisi tukainuka wapendwa. Leo hii tumekuwa chombo cha baraka katika taifa na mataifa, lakini kuna wazee waliomlilia Mungu. Nataka msikie na mpokee. Kanisa hili kila mwaka mnafanya Shilo, lakini ndani ya Shilo ni watumishi wangapi wanazaliwa? Tena wale wa kweli, wenye hofu, wasio na kiburi. Maana wakitoka hapa na viburi vyao, Mungu huwashusha wenye viburi. Mungu huwashusha wenye viburi. Na ninasema kama uko mtu umeitwa na Mungu na kiburi kinafukuta ndani yako, Bwana atakushusha. Bwana atakushusha. Maana Yesu aliwafia watu. Yesu aliwafia watu. Ndiye pekee, sio Masinga, sio nani, sio rais, sijui mstaafu Clinton, sijui nani, sijui mataifa yenye nguvu. Ni mmoja duniani, anaitwa Yesu wa Nazareti. Aliinua mikono yake pale msalabani akiwaita mataifa waje kwake. Usilikoseshe kanisa. Na kama Bwana anakuita, inuka kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu nenda ukamtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Nyenyekea, haijalishi ni miaka inaenda, nyenyekea, Bwana atatokea mbele yako. Ilimchukua miaka 80 Moses. Moses yani Musa, huduma yake kutengenezwa. Sasa wengine mnaona kwamba tunakawia, mna haraka kama nini? Ndio kamezaliwa kitu kadogo tu. Hutaki kutulia, hutaki kunyenyekea, Utakaua. Lakini ilimchukua miaka 80 Moses, na miaka 40 akamaliza. Yesu Kristo ilimchukua miaka 30, miaka mitatu na nusu tu akaondoka. Mbona una haraka? Nyenyekea mama, nyenyekea. Mungu ana mpango na wewe, atakutumia uwe chombo cha kufaa ndani ya kanisa lake na mataifa na mataifa. Nataka niwaambie, Mungu anatisha sana. Wakati mwingine mpaka wewe unajidharau.